Ramadhani ya Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupanga wewe kwamba uwe katika wafungaji, mfungie yeye.
Mhm. Mm.
Ukifungua fungua kwa amri zake. Kuna watu sasa hivi sijui wala ilikuwa mambo ya kweli. Kuna watu walikuwa baada ya Ramadhani siku ile ya Idi kazi yao nkulia tu mchana mzima.
Kwa nini Sheikh?
Ramadhani nkwenda, halikumfurahisha kwa Ramadhani nkwenda yako. Unkaribisha usiku fulani yuwalia, wallahi leo hata kuna hata chai hata yuwalia tu nini. Ramadhani ntuache huzuni na kite na majonzi cha Ramadhani imekuacha ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ona kwamba ndiye aliyeileta kwa mipango yake, ameiondoa kwa mipango yake, linkuudhi nini wewe?
Mm. Mm.
Sasa fani fani watu wana mambo mengine vichekesho kabisa katika hiyo. Ndio ni mwezi uliokuwa na ibada nyingi, umekatazwa kuzifanya. Iko ibada ambayo yafanywa Ramadhani, wewe umekatazwa kuifanya mathalan, ni majina tu.
Mm.
Ukiswali raka 20 usiziite tarawih tu, lakini umeswali, waweza kuswali ukitaka mara mchana raka 20 za sunna, waweza kuswali raka 10, waweza kuswali hivi.
Mm.
Yale majonzi ya zile ibada, kwanza waonekana wewe ni mswalihina wa Ramadhani tu, ndio majonzi yaliyokupata.
Mm.
Waliozoea waona kawaida.
Itaenda itakuja, ama itaenda sisi tutaondoka.
Ndivyo ilivyopangwa kuja na kuondoka, impangwa kuja na kuondoka, impangwa kuja na kuondoka. Na tuwarongo ingeambiwa miezi 12 ni Ramadhani.